Kuna maarifa tumesema hapo, mnaona wenzetu wa SIDEA wanatoa maarifa kuhusiana na namna gani ambavyo filamu zetu zinaweza kubeba masuala ya kijamii na kuyaweza kuweka katika namna bora ya kisanii, yani namna ya kisanii maana yake namna ambayo inaweza kuvutia watu kutazama, lakini ujumbe ule ukafika kwa jamii. Kwa hiyo hiyo ni moja. Ukija hapa maana yake wasanii kwenye tamasha hili itawasaidia pia kuunda kazi zao kwa namna bora na kufanikisha. Namna bora ya kufanikisha kazi hizi maana yake ni namna bora ya kuweza kupeleka tasnia hii mbele. Kwa hiyo wenzetu wa TCRA watatuongoza katika kuona namna gani tunaweza kutengeneza maudhui yaliyo bora, lakini namna gani tunaweza kulinda maudhui yetu ndani ya mtandao. Kwa hiyo hao watakuja kutusaidia kwenye hilo. Lakini pia tumesema sasa hivi dhana kubwa ni kushirikiana. Tunaona kwamba filamu ama sekta ya sanaa iko tu kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hii ni tasnia ambayo inaingiza kazi zote mbalimbali zinakuja kwenye sekta hii. Wanasema hii ni enabling sector, ni sekta ambayo inaruhusu sana, inaruhusu mambo mengine ya kijamii kujitokeza kupitia ndani yake. Kwa hivyo mashirika, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali ni muhimu kuona kwamba wanaweza kuwekeza ndani ya sekta hii ili wajitangaze, lakini pia waongeze mzunguko wa kipesa kwa wasanii, na mzunguko wa kipesa kwa wasanii utarudi pia kwa jamii. Kwa hiyo jamii pana inaweza kufaidika kutokana na uwepo wa tamasha hili. Na hiyo tumesema awali kwamba ndio mrengo ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni wakati sasa kuona taasisi nyingine zinawekeza kwenye sekta ya sanaa ili zikuze uchumi. Nafikiri kwa ufupi nimekujibu.
Jina langu ni Nyakaho Mturi Mahemba, afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, mfuko ambao serikali iliuanzisha kwa lengo la kukuza na kuendeleza sanaa ili iweze kujiendesha kibiashara na kuzalisha ajira nyingi nchini. Kwa hiyo mfuko ni sehemu ya washiriki katika tamasha hili. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa fursa ambazo mfuko huu unatoa kwa wasanii. Miongoni mwa fursa hizo ni mikopo ya masharti nafuu sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya mikopo ambayo mikopo hii ni ya serikali. Na riba ya mikopo hii ni 9% tu na kiwango ni 200,000 mpaka milioni 100. Kwa hiyo mfuko unatoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja, kwa kikundi au makampuni. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na maeneo ya kuja hapa kwa ajili ya kupata fursa ambazo mfuko unatoa kwa wasanii. Asante sana.
Doreen Anton Sinare ni afisa mtendaji mkuu wa ofisi ya Hakimiliki Tanzania ni COSOTA, na leo tuko kwenye tamasha hili kwa ajili ya kuunga mkono jitihada ambazo wenzetu wa Bodi ya Filamu na kina Rado wanazifanya kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu ya hakimiliki kwa wadau wetu, lakini pia kwa wabunifu. Kwa hiyo tunawaomba mtufikishie ujumbe kwamba tuko hapa kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo wale wenye kuhitaji huduma za usajili wa kazi zao, kazi nikisema kazi, mziki, filamu, sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho ambazo wenzetu wasanii wanalindwa upande wa Bodi ya Filamu na BASATA, kazi zote zile zinafikishwa COSOTA. Lakini pia tupo hapa leo mchana, tutakuwa na mdahalo mzuri sana ambao sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa Ruge Mutahaba Foundation tuna kauli mbiu yetu mpya inasema, hakimiliki yako hailiki, kamata fursa twenzetu. Kwa mje muisikie hiyo fursa ni ipi na ni nini ambacho hakiliki. Kama wewe una hakimiliki yako ni haki yako, haiwezi kulika. Hata italika leo, kesho utalipwa. Kwa hiyo tuje tusikie kwamba hakimiliki yako hailiki ni kwa namna gani na unaikamataje hiyo fursa na unakwenda wapi. Kwa karibuni sana kwenye mdahalo utakaokuwa nao, lakini karibu kwenye viwanja hivi mtutembelee kwenye. Changamoto ya kwanza ni kwenye swala la mikataba. Kwa hiyo wadau wetu au wasanii, waandishi mara nyingi wanaingia mikataba ambayo sio mizuri na baadaye wanapokuja kushtuka tayari wameshaumia. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kuhakikisha kwamba wanasaini mikataba ambayo ni mizuri, ambayo baadaye unajua haki miliki inakulinda wewe maisha yako yote na miaka 50 baada ya kifo chako. Kwa hiyo ukiingia mikataba ambayo ni mibaya leo, maana yake mpaka kizazi chako kitakuja kupata hasara. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ni hiyo. Kwa hiyo mimi mara nyingi wananiita mama mikataba kwa sababu sitaki kabisa kuona mikataba mibovu ikipita mbele ya macho yangu.
Naitwa Edward Elias Buganga, ni mkurugenzi wa ukuzaji na maendeleo ya sanaa, Baraza la Sanaa la Taifa. Tuko hapa kuwaunga mkono wenzetu wa Bodi ya Filamu kwenye tamasha hili, lakini pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua vizuri sana kwenye eneo hili la sanaa na utamaduni. Lakini pia Shughuli tutakazokuwa tukizifanya hapa ni pamoja na kufanya usajili, kuwarasimisha wasanii. Maana kwenye filamu kuna sanaa ya muziki, kuna sanaa ya ngoma na sanaa zingine zote ambazo sisi kama Baraza la Sanaa tunazisimamia. Kwa hiyo wale wadau wa filamu wanaofanya sanaa ya muziki ndani ya filamu, wanaofanya sanaa ya ngoma ndani ya filamu, wale wote sisi tunawahitaji pale kwenye banda letu kwa ajili ya kuwarasimisha kama wasanii, tutawasajili. Lakini pia tunatoa elimu ya namna gani waweze kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Nashukuru sana. Wasanii watapata elimu ya kikubwa, wasanii watapata elimu ni namna gani ya kuzingatia maadili kwenye kazi za sanaa. Hii ni katika kuhakikisha wanatunza tunu za taifa letu kwenye maadili, lakini kwenye mavazi, lakini kwenye lugha, kwenye kuzungumza, kwa sababu sanaa kwenye filamu wanazungumza, wana vitu hivi vyote. Sisi tumetengeneza mwongozo mzuri kabisa namna bora ya kufanya sanaa iwe ni sehemu ya maadili, lakini iwe sehemu ya tamaduni zetu.